Waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken ameionya Israeli isiongeze mgogoro wake na Tehran na kundi la Hezbollah linapoendelea kujibu majibu ya kijeshi, hasa mashambulizi kutoka kwa vyombo vyote viwili. Pia imekuwa ni muhimu kwao kujaribu kuhakikisha kwa mzozo huo hauenei, wako imara katika ulinzi wao wa Israeli linapokuja swala mashambulizi yanayotokea kutoka kwa Irani, kutoka kwa uwakilishi wa Irani. Blinken amewaambia hivyo waandishi wa habari asubuhi ya Jumatano kabla ya kuondoka kwenda huko Saudi Arabia. "Tunasimama na Israeli na daima tutasimama na Israeli na utetezi wake," alisisitiza hivyo. Na pia ni muhimu sana ya kwamba Israeli kujibu kwa njia ambazo hazileti ongezeko kubwa na hazihatarishi kusambaza mzozo na Hezbollah na Lebanoni, Antony Blinken amenukuliwa hivyo. Antony Blinken aliongea huku Israeli ikiendelea kupima majibu yake ya kulipiza kisasi kwa shambulio la makombora ya moja kwa moja la Iran dhidi yake mwanzoni mwa mwezi Oktoba na jaribio la Iran na Hezbollah dhidi ya waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu Jumamosi ya wiki iliyokwisha kupita, ambapo pia IDF imeendelea kushambulia katika malengo ya Iran na Hezbollah nchini Lebanon. Israeli siku ya Jumatano, yani leo Oktoba 23, 2024, ilianza kutegua mabomu mji wa bandari wa Tiro ulioorodheshwa na UNESCO ambapo Jumatano majira ya asubuhi au majira ya saa 3 asubuhi, baada ya kutoa agizo mtandaoni kwa wakazi wa maeneo ya kati, moshi mkubwa ulitanda juu ya majengo ya makazi ambako pia makumi ya maelfu ya watu walikuwa tayari wametoroka huko Tiro katika majuma ya majuzi. Bandari kawaida ni kitovu chenye shughuli nyingi kusini, pamoja na wavuvi, watalii na hata walinda amani wa Umoja wa Mataifa wakati wa mapumziko kutoka depression karibu na mpaka wa kukaa huko kando ya bahari. Lakini maagizo ya kuhamishwa kwa Israeli wiki hii kwa jiji hilo kwa mara ya kwanza lifunika sehemu zake ikiwa ni pamoja na hadi kwenye ngome yake ya kale. Nchini Lebanoni, jeshi la Israeli limesema ya kuwa limewaua makamanda watatu wa Hezbollah na baadhi ya wapiganaji 70 katika eneo la kusini katika kipindi cha saa 48 zilizopita, siku moja baada ya kuthibitisha kuwa imemwondoa Hashim Safieddine, mrithi wa kundi hilo la wapiganaji aliyeonekana kuwa kiongozi wa Hezbollah. Marekani pia imesukuma hususani wiki hii ili kuendeleza sitisho la mapigano ili kumaliza vita vya mwaka mzima vya IDF na Hezbollah nchini Lebanon ambavyo vinatokana na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 1701 ambalo liliweka masharti ya kusitisha mapigano ambayo yalimaliza vita vya pili vya Lebanon vya mwaka 2006, ambako maandishi hayo yanataka Hezbollah isifanye kazi kati ya mpaka wa Israeli na Lebanoni na mto Litani. Mjumbe maalum wa Marekani Amos Hochstein amekuwa nchini Lebanon akifanyia kazi makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yangetokana na azimio hilo hilo. "Tunafanya kazi kwa bidii juu ya utekelezaji mzuri wa 1701 ya kwamba miaka mingi iliyopita tunapaswa kuepuka kile tunachokiona sasa, lakini hatukufanya kwa sababu haijawahi kutekelezwa, Antony Blinken amesema hivyo. Ni muhimu kabisa ya kwamba pande na hasa Hezbollah zihamishwe kutoka mpaka, kwamba vikosi vya silaha vya Lebanon vina uwezo wa kuchukua majukumu yao, Blinken amesema hivyo. Na pia ameongeza kuwa ni muhimu ya kwamba kuwaondoa raia wa Israeli na Lebanon katika pande zote za mpaka huo waruhusiwe kurudi majumbani kwao. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani wa kuitwa Annalena Baerbock amewasili huko Beirut Jumatano ya leo kwa ajili pia mazungumzo ili kutafuta suluhisho la kidiplomasia lililotekelezeka kati Israeli na Lebanon baada ya Israeli kufanikiwa kuendelea kuidhoofisha Hezbollah. "Kazi sasa ni kufanya kazi na washirika wetu wa Marekani na Ulaya na ulimwengu wa Kiarabu kutafuta suluhu mwafaka ya kidiplomasia ambayo inalinda maslahi halali ya usalama Wa wote wawili, yani Israeli na Lebanon, amesema Baerbock katika taarifa yake siku ya leo Jumatano Oktoba 23 ya mwaka 2024. Unaweza pia ukashuhudia operesheni hizo za kijeshi huko Mashariki ya Kati au matukio moja kwa moja. Unaweza pia ukashuhudia au kuyapata kwa njia ya WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Mashariki ya Kati, yani Israel, Lebanon, lakini pia huko Urusi na Ukraine. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia karibu sana pia kama utaweza kushuhudia operation hizo au taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp.